Yesu kuzaliwa. Sababu gani Yesu alizaliwa? Maana Yesu alizaliwa, hiyo hakuna pingamizi. Na Christmas inamaanisha namna gani? Lakini cha mno nataka tukaongee kuhusu significance of the birth of Jesus Christ, sababu kuu ya mwana Yesu kuzaliwa. Maana wakati tunaongea kuhusu Yesu Kristo hatuwezi kusahau kuongea kuhusu Christmas. Maana Christmas imepatikana kupitia kwa Yesu. Maana kabla ya Yesu kuzaliwa hakukuwa na Christmas. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka tukajue ni kwa nini Yesu alizaliwa. Ni kwa nini kila mwaka tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu? Ni kwa nini kuna Christmas? Na unakuta kila mwisho wa mwaka ikifika December, kila mtu anaongea kuhusu sikukuu, sikukuu, sikukuu. Maana yake ni gani? Mbona Yesu akazaliwa? Alafu wakati wote tunaongea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, hatuwezi kumwacha kando Nabii Isaya. Maana Nabii Isaya ndiyo aliongea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Nataka tufungue pamoja katika kitabu ya Isaya, nataka ikuwe ndio mwongozo wetu. Isaya fungu lake la 9 kuanzia mstari wa 6. Isaya 9 verse 6 na 7. Inasema namna hii: For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Number 7. Of the increase of his government and peace there shall be no end, upon the throne of David and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice, from henceforth even forever. The zeal of the Lord of hosts will perform this. Isaya akiongea kama amejawa na Roho Mtakatifu. Isaya ukiona vile ameongea hiyo fungu la 9 mstari wa 6, anaongea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Anaongea ni kama tayari Yesu amezaliwa. Lakini ukifuata utaona Yesu kuzaliwa kwake baada ya mtu anaitwa Nabii Isaya kuongea kuhusu kuzaliwa kwake, alizaliwa baada ya miaka 400 na zaidi. Bwana apewe sifa. Lakini mtu anaitwa Nabii Isaya akiongea, anaongea ni kama Yesu hako hapa. Yesu hakuwa amezaliwa. Lakini Isaya anaongea kuhusu tumezaliwa mtoto wa kiume. Anatoa unabii uliokuja kutendeka miaka na huko. Bali kuzaliwa kwa Yesu tunapata katika kitabu ya Gano Jipya, Mathayo. Tufungue kitabu cha Mathayo fungu lake ni la pili kuanzia mstari huo wa kwanza. Baada ya nabii Isaya kuongea mtoto amezaliwa, hiyo ikakaa kama imesahaulika, na anamuita mfalme. Maana kuzaliwa kwa Yesu utaona pale yale mambo alitenda. Anamuita mfalme wa amani, the Prince of Peace. Kwa nini anamuita hivyo? Maana alikuja kuwatoa minyororo waliofungwa na Kristo.
Na shetani, kuwatoa minyororo waliofungwa na shetani. Kristo mwenyewe ndiye alikuja kuondoa katika shida na taabu ya wafungwa wale walifungwa na shetani. Matthew chapter 1 ama fungu lake la kwanza na mstari wa kwanza. Tasoma tu na Kisungu. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, beyond the day they came wise men from the east of Jerusalem. Number 2, saying, where is he that is born of the Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him. Number 3, when Herod the king had heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. Number 4, and when he had gathered all the chief priests and the scribes of the people together, he demanded of them where Christ should be born. Yesu kuzaliwa kwake ni wakati wa mtu anaitwa Herode, na tumeona wamajusi wameenda kuulizia huyu mfalme amezaliwa wapi. Kuna mara nilisema uongozi wa pale nyuma ilikuwa ile inaitwa urithi. Kama baba yangu alikuwa president ama alikuwa king, mimi automatically nitakuwa next king. Kwa hivyo wakati Yesu alizaliwa, na hapa maandiko kwa kitabu ya Mathayo wanamuita mfalme wa Wayahudi. Wanasema mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Kwa hivyo alitazamiwa kuzaliwa katika nyumba ya Herode. Lakini haikuwa hivyo, maana yeye hakuwa mfalme wa kutawala kwa njia ya politics ama njia ya kiulimwengu. Yeye ni kutawala kwa njia ya kiroho. Kwa hivyo walingojea katika nyumba ya Herode mfalme hasaliwe. Kwa hivyo wamajusi wakitoka, wakati walijua Yesu amezaliwa, waliandamana mpaka kwa Herode, maana yeye ndiye alikuwa mfalme mkuu. Bwana apewe sifa. Lakini haikuwa vile. Kwa hivyo Herode wakati alipata habari ya kuna mfalme amezaliwa, alitaka kujua amezaliwa wapi, na akaenda akiita watu wake wale anawaita makuhani wakuu na waandishi wa watu, kutaka Yesu amezaliwa wapi, huyu mfalme amezaliwa wapi. Kwa hivyo halikuwa, maandiko inasema halitaabika, halipata shida mingi kujiuliza, inaweza kuwa ni wapi, inaweza kuwa ni wapi huyu mtu amezaliwa. Kwa hivyo kukuwa na shida mingi. Na ukisoma pale ukiteremka utaona vile aliongea na wale wa majusi akawaambia, muende mkajue wazi huyu mwokozi ama huyu mfalme amezaliwa wapi, na mkienda mfike muone, mletee habari. Lakini wale watu walipoenda wakamuona Yesu na wakatoa vitu zao na wakamwabudu, hawakumrudia Herode. Kwa njia walitokewa na Roho wa Mungu akawaambia, msimrudie Herode, endeni kwenu kwa njia zingine. Herode alipongojea akaona wale watu hawarudi, alikuwa na shida mingi, akajua obvious au watu wamenidanganya, na ndio aliamrisha watoto wote wakauliwe. Kwa nini alitaka watoto wote wauliwe? Maana hakujua Yesu ako pande gani, hakujua Yesu amezaliwa wapi. Kwa hivyo akatoa amri Yesu auliwe, kusikuwe na mfalme mwingine kama yeye. Huyu mfalme asitoke kwa mji mwingine ama kwa nyumba nyingine, ili atoke kwa nyumba yake Herode. Na watoto wakauliwa walio na miaka 2 na kwenda chini. Nataka nikatekate. Pale ndio Yusufu alitokewa na malaika akaambiwa, unajua nini? Herode anataka uhai wa mtoto huyu. Ondoka, mchukue mtoto na mama yake, uondoke uende nchi ya Misri mpaka siku nitakwambia. Alipofika pale, Yesu akaishi pale, Herode naye anaishi pande hii, watoto wakauliwa na wazazi wakaomboleza. Utasoma stori za mtu anaitwa Rakeli, alililia watoto wake maana waliuliwa, lakini hawakupata mtu wa kumwambia pole, maana watoto hawakuwepo, walikuwa wameuliwa. Kwa hivyo watu wakapata, watoto wakapata shinda, na walikuwa watoto wa kiume wakauliwa kwa sababu ya Mwokozi Yesu Kristo. Na hapa ndio tunapata Christmas. Christmas maana haikuweko. Sasa Christmas ikakuja siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, lakini makanisa na watu wengi wanapinga siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu. Wanasema hapana, hakuzaliwa December 25th, hakuzaliwa siku hii. Lakini sisi watu wa Solid Rock hatuna hiyo, hatutaki kujua alizaliwa siku gani, tunataka kujua Yesu alizaliwa. Bwana apewe sifa. Yesu alizaliwa, lakini date sio shida. Maana ukiinua mikono wale wazaliwa date 25 December utakuta watu wengi, lakini hatusherekei hao, twasherekea Kristo Yesu aliye mwokozi wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutoka hapo tukaanza kupata siku ya Christmas ya kufurahia Yesu, na sisi tunaamini Yesu alizaliwa, hata kama date sio ile hiyo 25th, tunajua Yesu alifanya nini? Alizaliwa ili akuja kutuokoa. Na sasa hiyo ndio sababu tunakuwa na season ama tunakuwa na wakati wa Christmas kila mwaka, kwa sababu Yesu alizaliwa. Hakuna sababu ingine, Yesu alizaliwa. Nataka tuone ni kwa nini, sababu gani Yesu alizaliwa. Nataka kama unaandika, andika mahali tu tujue sababu. Nimeandika visababu 7 zilifanya Yesu akazaliwe, na ni mingi, siwezi kamaliza siku ya leo, lakini tabidia 7 peke yake. 7 significant things about the birth of Jesus Christ. Ya kwanza tu ni Mungu alitaka kuonyesha karakta yake. God's character. Mungu, sababu kubwa moja ya Yesu kuzaliwa, Mungu alitaka kuonyesha his character. Karakta ya Mungu ni gani? Karakta ya Mungu ni gani? Tunaona katika kitabu cha John chapter 3 verse 16. Tusome pale. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Upendo tu wa Mungu akafanya Yesu azaliwe. Kumbe ya kwanza tu, Mungu ni upendo. Karakta moja ya Mungu ni upendo. Na ndio sababu ya leo wewe uko hapa, mimi niko hapa. Maana ni upendo mkuu kufikisha kutoka Januari mpaka tufike date 15 siku ya leo tukiwa hai. Kutoka tarehe 1 ya 2024 hatuwezi kuhesabu ni watu wangapi wameondoka. Lakini wewe na mimi Mungu ametuhifadhi. Kwa hivyo ni upendo mkuu sana. Maana si upendo wa wazazi wako ama ya watu wenu wanafanya uishi ama kile unafanya, lakini upendo wa Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Number 2, to be a perfect sacrifice. Akuwe toleo la ukweli. Toleo la ukweli, perfect sacrifice. Yani ni toleo, yani ile watu walikuwa wanatoa, watu walikuwa wamezoea kutoa dhabihu, kitu ikitendeka. Kuna siku moja nilisema kuna watu wawili waliandamana pande ile, sio huku pande ile, waliandamana pande ile. Kule kuna kamlima fulani kanakuwa na mazingaomo yake na kalikuwa kanajaa maji. Na wajua pande ile bado kuna shida ya maji. Sasa kwa ile mlima na pale kuna, kwa mlima juu kuna shimo ya mawe na yote ni mawe, pale kuna jaa maji.
Kwa hivyo wakati ya kiangazi watu huwa wanaenda kuchota maji pale na maji yake ni safi. Lakini ile shimo watu wa zamani wale waliamini ni shimo ya mizimu, ni mizimu inaishi pale. Kwa hivyo watu waliambiwa ukienda pale kuchota maji, make sure unapiga kelele ama mnaongea, usiende kama umenyamaza. Lakini ili happen, kijana na msichana wamefuatana kwenda pale. Unajua vijana wa zamani sio kama wa siku hizi. Vijana wa zamani waliogopa wasichana sana. Walienda kama kufuata tu, hata ongei, unashinda mtu anataka nini aongei. Sasa kijana amefuata msichana, msichana naye ameenda kuchota maji. Wakaenda wakafika pale. Kufika pale walikuta mizimu ikiwa uchi. Wakatoka mbio, maana wamekuta wazazi, watoto wote wako uchi na ni mizimu. Wakarudi mbio. Kijana kufika nyumbani yeye kusema, msichana akaenda akasema, wakatoa mwana kondoo akachinjiwa, akaoshwa na hiyo mavi yake, yaani akatawazwa, akatolewa dhabihu. Lakini Mungu wakati mwanadamu alienda kinyume na mapenzi yake, yeye hakutoa mwana kondoo, alitoa Jesus Christ. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni toleo la hakika, hawezi karudiwa tena, maana hii ya kondoo ilifanywa kila wakati, ilikuwa inarudiwa, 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 lakini Mungu alitoa toleo moja ya Yesu Kristo isiyorudiwa mara nyingine. Kwa hivyo a perfect sacrifice to his people. Number 3. Wacha tusome tu hapo example ya hiyo toleo ya kipekee tunapata katika kitabu ya Hebrews. Hebrews, Waebrania 10:4. Waebrania 10:4 inasema namna gani? For it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sin. Kwa maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kumbe bado hawezi kaondoa dhambi. Kumbe haikuwa inaondoa dhambi, ilikuwa inatuliza, ni kutuliza tu, lakini sio kuondoa. Lakini Yesu yake inaondoa, hakuna kitu inabakisha, inatoa. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Number 3. He became a mediator of mankind. Ama to become a mediator of mankind. Kuzaliwa kwa Yesu ama siku ya Christmas kama ile tunangojea, siku chache zinakuja. Yesu alizaliwa akakuwe mshikanishi wa mwanadamu na Mungu, maana pale hakukuwa na ushirikiano wakati mwanadamu alitenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hakukuwa na ushirikiano, ushirikiano ulivunjika. Yesu akatumwa. Kuna siku hapa nchini kwetu kulikuwa na shida kama ile wakati wa Kibaki na Raila. Nani alitumwa? Kofi Annan akatumwa kuja kushikanisha hawa watu wawili. Lakini sasa Mungu yeye hapa akatuma Yesu akuje kutushikanisha. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha John 15:15, Yohana 15:15 inasema namna hii: Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. Kwa hivyo maneno yale ama ile neno Mungu alitaka tukajue kutoka kwake, tunaijua kutoka kwa mwana wake Yesu Kristo. Na ndio sababu kuu Mungu akamtuma mwana wake Yesu Kristo ili akakuwa patanisho. Kile anataka tukajue tunaipitia kutoka kwa mwana wake Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Njia ingine, maana tayari kumekuwa na gap. Bwana apewe sifa. Number 5, provide the promised seed of Abraham. Akutoa mbegu ile alikuwa ameabilia Abrahamu. Abrahamu wakati wake, wakati aliitwa na Mungu na akaitika ama akatii ile mwito wa Mungu, kuna mambo Mungu alinena juu ya maisha yake. Kuna promises, kuna agano Mungu aliagana na Abrahamu, na hiyo tunapata katika kitabu cha Genesis, Mwanzo 12:1. Tufungue pale Mwanzo 12:1, inasema namna hii. Tukisoma pale inasema, nianzie na verse 1 ama niteremke kidogo. Tuanzie tu verse 1. Inasema, "Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of the country and from thee kindred and from thy father's house unto a land that I will show you. Number 2, and I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing." Number 3, and I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee, and in thee shall all families of the earth be blessed. Maana Yesu tumeona pale mwanzo katika Mathayo aliitwa mfalme wa Wayahudi, lakini hapa Mungu ananena, anasema family zote zitabarikiwa kupitia kwa uzao wa Abrahamu. Kwa hivyo sasa hata kuwa Wayahudi peke yake, hata kuwa baraka kwa Wayahudi peke yake, lakini kwa family zote za dunia, wale watakubali watakuwa wamebarikiwa kupitia kwa mbegu ya Abrahamu. Kwa hivyo kuja kwa Yesu ilikuwa ni agano yake na Abrahamu, atabariki family zote za dunia kupitia mbegu ile. Kwa hivyo Yesu alikuja kama mbegu ya baraka akabariki dunia. Bwana apewe sifa. Na hapo hapo tu tutaona tu katika kitabu ya Waroma, katika uzao ule wa mbegu Warumi ni Romans 8:4, 8:14. Romans 8:14 inasema namna gani? For as men as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu, na ni kupitia kwa Kristo Yesu. Maana wakati Yesu alitoka ndio aliacha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wanakuwa wana wa Mungu. Haya, namba 5 nilikuwa nasema pale, nasema to make the Spirit of God available to all mankind, ili Roho wa Mungu akapatikane kwa watu wote. Ndio sababu Bwana Yesu alizaliwa, ndio sababu tunasherehekea Christmas. Sababu ya kusherehekea Christmas ni kwa nini? Maana Bwana Yesu alizaliwa ili Roho wa Mungu akajulikane kwa watu wote wa dunia. Tunasoma hapo kitabu gani? Inasema namna hiyo. Wakorintho wa pili, 2 Corinthians Corinthians 6:16. And what agreement and the table of God with idols? For we are the temple of the living God. As God hath said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they will be my people. Kupitia kwa Bwana Yesu, kupitia kwa Bwana Yesu, Mungu anakubali kuishi ndani yetu. Kwa hivyo Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hivyo sababu kuu ya Kristo ama ya Christmas ni Bwana Yesu akazaliwe ndani yetu, akaishi ndani yetu, akakuwa tumaini letu, kila kiumbe kikamjue. Bwana apewe sifa. Tena katika kitabu hiki, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili na mstari wake wa 32 inasema hivi: This hath God risen up, whereof we are all witnesses. Huyu mwana Yesu ama huyu Mungu alifufua, na sisi sote tutamshuhudia ama mashahidi wake, na sote mashahidi. Kwa hivyo Yesu kutuma kwake ili kila mtu akaweze kumshuhudia yeye ni Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu, Christmas, ili tukaweze kujua, watu wote wakaweze kujua ama wakaweze kuwa witness. Na ndio unaona tukisema, Baba Tony anasema Sunday tunaleta zawadi, zawadi. Maana zawadi haikuanza sasa hivi, haikuanza na Christmas hii, haikuanza hivyo. Zawadi zimekuwa pale. Wakati Yesu alizaliwa, wale walienda kumuona hawakuenda mikono kavu, walikuwa na nini? Na zawadi, walimtolea zawadi. Na ndio unaona Baba Tony anatukumbusha wale hawajiwezi tuwaletee zawadi, maana sisi tunajiweza, tutakula tukisherekea kuzaliwa kwa Mungu, kuzaliwa kwa Mungu mwana ndani yetu. Na wale hawawezi watajua namna gani? Watakuwa washahidi namna gani? Ni kwa njia moja, kuwapea zawadi, mwambie na ujue Yesu alizaliwa, yeye ndio mkombozi wa mwanadamu yoyote yule anamkubali. Bwana apewe sifa. Haya, twende namba 6. To redeem mankind. To redeem mankind. Ama kumkomboa mwanadamu. Sababu kuu ya Yesu kuzaliwa ama ya Christmas ile tunakumbuka kila mwaka kila mwaka, tusiweze kusahau Yesu alizaliwa kuja kumkomboa mwanadamu, maana mwanadamu alikuwa amepotea kabisa na akalaaniwa, akaambiwa wewe ni kufa na kwisha, maana wages of sin is death. Wakati mwanadamu alitenda kinyume na mapenzi ya Mungu kulingana na agano yale waliokuwa wameahidiana na Mungu, usitende usitende, akatenda, akaambiwa ni lazima utakuwa unakufa na ukikufa umeisha. Na ndio Mungu akasema hapana, lazima akamkomboe mwanadamu, lazima afanye nini? Amkomboe mwanadamu. Tunapata katika kitabu ya Warumi 6:23. Warumi 6:23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kupitia kwa Yesu Kristo tunapata uhai wa milele, maana malipo ya dhambi ni kifo. Kwa hivyo mwanadamu angeishi tena Kama Yesu Kristo angezaliwa, angeishi. Kwa hivyo tumeona sababu saba. Sijui kama zimefika saba zako zile umeandika. Ni sita. Aya, kuna ya saba inasema the sin of mankind, disobedience of man. Yaani nataka kusema namna gani? Yesu alizaliwa kuja kutoa dhambi ile iliingia dunia kupitia kwa mwanadamu. Hiyo tunapata katika kitabu cha Mwanzo. Tusome Mwanzo 3:1 mpaka 6. Kitabu cha Mwanzo mpaka 6. Wakati mwanadamu alitoroka, alipo disobey akatoroka, anasema now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto woman, yea, hath God said, ye shall not eat of the every tree of the garden? Number 2, and the woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the tree of the garden. But, wakati tulisoma tuliambiwa but inabadilisha kila kitu. Ya kwanza ulikuwa umeongea ati huyo mtu nilimuona lakini hayupo, amekufa. Yaani inabadilisha ile mambo ulikuwa umeongea yote na kule. Baba mwenyewe ni mzuri lakini uongo ni kama sijui ni kitu gani. Sasa mama hapa, ama huyu mwanamke wa Biblia, maandiko inasema amesema ameambiwa wakule matunda yote, lakini namba 3 anaanzia na lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiuguse, msije mkafa. Bwana apewe sifa. Unaona, yaani huyu mama alikuwa anajua chochote Mungu alinena, lakini Mungu alikuwa amemwambia tu wasile. Lakini mama, wajua mama saa zingine wanapenda kurebesha maneno. Anasema mpaka tukiambiwa tusiguse. Lakini Mungu alikuwa hakuwa ameongea mambo ya kuguza. Lakini mama anataka kuongeza sasa ili kuwe tamu kidogo. Tukiambiwa mpaka tusiguse, tukiguza tunakufa. Na hii ndio sababu Yesu alikuja. Maana hii maneno najua mama anasema anajua vile waliendelea na Mungu, bado halidanganyika na akakula ule mti na akaingia kwa majaribu baya na wakamuondoa na wakaenda mbali na Mungu, na ndio Mungu alimtuma mwana wake Yesu Kristo. Zimefika 7 na ni mingi, ni mingi, ni mingi, ni mingi. Na sasa nasema namna hii, siku ya Christmas ni kukumbuka wale hawajamjua Mungu wakaweze kumjua Mungu, maana Mungu alitaka tukamjue Mungu na tukaeneze injili yake. Na njia moja ni hiyo Baba Tony amesema ya kupeana zawadi. Wewe mtu unajua pale, sio lazima ipitie kanisani, upeane hata kule nyumbani kwako. Kuna mtu, kuna jirani unajua huyu hajiwezi, mpee kitu, mpee zawadi, mpee kaunga, aende akakule pale, umwambie sababu kuu ya sikukuu ya Christmas ni kuzaliwa kwa Kristo ndani yetu. Na hiyo ndio sababu kuu hata wewe na mimi Kristo kuzaliwa ndani, yaani kuwa na siku ya leo ni hiyo tu peke yake, ni kumjua Mungu na kumkubali ili akatuondolee dhambi zetu, tukowe na eternal life. Maana baada ya dhambi iliondoa kila kitu, na tunasherehekea kuzaliwa kwa Mungu wetu Yesu Kristo. Maana kama angezaliwa hatuna nafasi tena. Kupitia kwa mbegu ya Abraham, the seed of Abraham, tunapata kumjua Mungu na kujua ukweli na kuokolewa na Yesu Kristo. Nataka tufikishe pale siku ya leo na Mungu awabariki. Tusimame tuombe pamoja.
Tukaombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, wewe unayetupenda, unayetujali Jehova, tuko mbele zako tukisema wewe ni Mungu wetu.